Bana, mambo vipi? Na natumai mko salama sana, na sisi kwa upande wetu Simba hapa Dubai, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda salama. Hii leo ni siku ya tatu, kikosi kinaendelea na mazoezi kama kawaida, lakini kubwa hii leo tungependa kutoa taarifa kuhusiana na michezo ya kirafiki ambayo tunakwenda kucheza hapa Dubai. Tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza, Simba tacheza mchezo wetu wa kwanza kirafiki dhidi ya timu ya Al Dhafra ambayo inashiriki ligi kuu hapa katika nchi ya Falme za Kiarabu. Mechi hiyo itachezwa majira ya saa 11 katika mji wa Abu Dhabi, mwendo wa saa 1:30 kutoka Dubai kwenda Abu Dhabi. Na tarehe 15 mwezi huu wa kwanza tacheza mchezo wetu wa pili dhidi ya timu ya CSKA Moscow kutoka Urusi. Timu ya SK Moscow ambayo iko hapa Abu Dhabi kwa ajili ya mazoezi na maandalizi yao, tacheza nao pia mechi ya kirafiki katika mji wa Abu Dhabi muda ule ule wa saa 11 kamili jioni. Ukitazama mechi hizi za kirafiki mbili zimepangwa kwa muundo wa kiufundi kabisa. Mechi ya kwanza dhidi ya Al Dhafra, ukiwatazama Al Dhafra hawana matokeo mazuri katika ligi yao, wamekuwa na matokeo mabaya. Kwa hiyo mwalimu angependa kuanza na mechi ambayo haina ugumu mkubwa, lakini mechi ya pili dhidi ya CSKA Moscow ni mechi ngumu ambayo hiyo itakuwa ni mechi ambayo mwalimu anaitumia kuangalia sasa wapi amefikia kiufundi pamoja na fitness ya vijana wake. Baada ya michezo hiyo miwili, kikosi kitarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa wale ambao wanaifahamu CSKA Moscow ni moja kati ya timu kubwa sana nchini Urusi na ni timu kongwe nchini Urusi, lakini vile vile ni timu kubwa barani Ulaya. Ndio hiyo timu ambayo Simba tumepata bahati ya kucheza nayo, na hii yote ni kutokana na mipango ambayo mizuri imeandaliwa ya kuweza kupata timu imara ya kuipima Simba ili tuweze kuona wapi tumefikia na hatimaye tuweze kujua wapi tunaelekea.